Lakini kama labda ana simu yake ya mkononi na
Akizungumza baada ya kumaliza mazungumzo na mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar, meneja rasilimali watu wa MCT Ziada Kirobo amesema mfumo huo utaisaidia baraza kurekodi matukio ya waandishi wa habari kutopewa ushirikiano pindi wanapokwenda kukamilisha habari katika taasisi mbalimbali. Amewataka waandishi wa habari kutoa taarifa MCT kwa tukio lolote la wao kunyimwa fursa na haki ya kupata habari ili baraza liweze kuchukua hatua za kimaadili na kusimamia uhuru wa watu kupata habari.
kwa hiyo tumeanzisha hiyo register ili watu waweze kutoa taarifa, tujue ni matukio, kama hayo matukio kweli yapo, ili tuweze kufanya njia mbalimbali za kuweza kutatua hilo tatizo, ikiwa ni pamoja na kukaa kwenye meza ya mazungumzo na wahusika ili wafahamu hasa kwamba mtu mwandishi akija akitaka taarifa usipompa, sio kwamba umemnyima mwandishi peke yake ile taarifa, pia umewanyima wananchi haki yao ya kuweza kupata hizo taarifa.
Mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar Ayman Due amelipongeza Baraza la Habari kwa kuendelea kuwa karibu na vyombo vya habari na kuliomba kuendeleza ushirikiano uliopo.
Ninaahidi kwamba tutazidi kushirikiana kufanya kazi kwa ukaribu, kwa sababu tunataka kuwajengea uwezo wafanyakazi wetu kuwa na in-house training nyingi, na nyinyi najua ndio mmebobea miaka na miaka, ni wadau wetu wakubwa. Kwa hiyo tutashirikiana kwa hiyo na kuhakikisha kwamba mnaweza kufacilitate ili vijana waweze kufanya kazi kwa kujiamini na kuona kwamba wanajua kile ambacho wanakifanya. Karibuni sana ZBC, msichoke kututembelea. Na pia ninaahidi, naweza nikasema nitakuwa nimechelewa mwaka huu labda vijana wetu kuingia kwenye shindano, lakini tutazidi kujipanga ili mwakani vijana nao waweze kuwasilisha kazi zao na kushiriki kwenye lile shindano lenu lile.
Baraza la Habari limemkabidhi mkurugenzi Due machapisho mbalimbali ya habari yanayoelimisha haki na uhuru wa kupata taarifa. Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.